Mume wangu!
Hey!
Mume wangu!
Nini?
Mume wangu, hebu toka nje uje uone.
Haya. Tunaitana itana asubuhi tu tunaharibiana usingizi. Kuna nini? Ni mdudu gani ameweza kuingia bandani kwangu na kumla kuku wangu jamani? Hmm? Jamani. Huyu si kuku wangu kabisa huyu. Yaani mke wangu. Huyu mdudu kayakanyaga. Na kuhakikishia labda asirudi tena, nitamuua.
Mwenyekiti.
Karibu Ngomela.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kunipa nafasi hii. Kiukweli mwenyekiti, jambo hili linashangaza sana. Tumeshindwa kutambua kuwa ni mnyama gani aliyeingia kwenye kijiji chetu na ameamua kushambulia mifugo yetu. Lakini mwenyekiti, au kuna mtu ameamua kufanya hivi ili tuamini kwamba kuna mnyama pori mkali sana ameamua kuingia kwenye kijiji chetu. Mwenyekiti, naomba hili swali ujaribu kuliangalia kwa upande wa pili, maana hili ni tatizo kubwa sana kwenye kijiji chetu. Mimi yangu alikuwa ni hayo tu.
Karibu.
Mwenyekiti, kwa ukweli hili jambo limekuwa la kutisha sana. Ona mbuzi zangu wanavyoisha mwenyekiti. Na kuomba mwenyekiti hili jambo ulifanyie kazi.
Kiukweli wanakijiji wangu, hili jambo hata mimi limenishangaza sana. Kwa maana tumeishi miaka mingi, sijawahi kuona wala kusikia tukio kubwa kama hili la mnyamapori kushambulia mifugo yetu. Sasa nilikuwa nataka nitoe angalizo na onyo ndani yake. Endapo kama kuna mwanakijiji anahusika na hili tukio, akaye akijua ipo siku tutamkamata. Na tukimkamata adhabu yake itakuwa ni kali sana. Maana tutamuua tukiwa tumemvisha ngozi ya mbuzi, na maiti yake tutaipamba kwa manyoya ya kuku, na kipigo chake sioni mfano wake. Kama sio kukojoa basi atajinyea.
Samahani sana mtaalamu. Tumekuja kwako tuangalizie ni kitu gani kimeweza kuvamia katika kijiji chetu na kuanza kula mifugo. Na kama ni mtu amekuja kwa staili hii, tunaomba pia tuangalizie ili tuweze kumfahamu. Na sijui tutamfanya nini, maana ametia hasara sana katika hiki kijiji.
Ondoeni shaka vijana. Na hapa mmefika kwa mganga kiboko ya matatizo. Yaani kibangule wa wabangule. Na hakuna jambo gumu lolote lile mbele yangu. Na niwatoe wasiwasi. Kama ni mtu ameweza kufanya hivyo, basi mtaona. Na kama ni mdudu, mtajionea pia. Bambalangwe. Bambalangwe.